Maelfu ya Wakenya jijini Mombasa wamejitokeza katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Maandamano hayo yaliyopewa jina Vamia Mombasa yalianzia barabara kadhaa jijini Mombasa kwa amani. Wengi walikuwa wamebeba mabango na matawi wakiimba nyimbo za kukejeli mswada huo. Waandamanaji hao wanadai iwapo mswada wa fedha wa mwaka 2024 utapitishwa bungeni, basi gharama ya maisha itapanda maradufu kutokana na ushuru wa juu.
Tunataka maisha mazuri. Reject finance bill. Ruto unatutesa. Tulikuchagua lakini unatutesa baba.
Afisa mkuu wa polisi wa kaunti ya Mombasa Peter Mugambi amedokeza kuwa maandamano hayo si halali kwa kuwa hakuna maombi ya kuandamana iliyowasilishwa kwa idara ya polisi.
Na barua, hakuna barua. So if you want to do that, muende muandike barua, mlete wapi? Kwa nani? Tunaelewana? Excuse me. Order. Tunaelewana kidogo? Sawa sawa, tukusikiza. I am the OCS na sina document. Sina hiyo barua mnasema mlituma. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi nasema maandamano hakuna, tafadhali. Let us be peaceful. Mkitaka maandamano, muandike barua ikuje kwa ofisi. Tunaelewana pamoja? So kama OCS sina barua yenu. Tunaelewana? Excuse me. Tunaelewana? Analeta lakini sina barua. Nasema hivi, hakuna maandamano. I'm saying hakuna nini? So peacefully watu waende biashara. Watu waende wapi? I am the OCS na sina barua. Iko na signature yangu. Iko na signature yangu. Do you know my signature? Ah, si yangu hiyo.
Polisi baadaye waliwafyatulia vitoza machozi baadhi ya makundi yaliyokuwa yamekusanyika maeneo kadhaa ya jiji la Mombasa. Hata hivyo, wakazi hao wa Mombasa wamefanya maandamano huku serikali kupitia kamati ya bunge ya bajeti kutangaza kuwa vipengele tata katika mswada huo umeondolewa. Baadhi ya vipengele tata vilivyoondolewa ni kuondolewa kwa kodi ya mkate ya asilimia 16 iliyopendekezwa, kuondolewa kwa ushuru wa bidhaa kwenye mafuta ya mboga na kuondolewa kwa ongezeko la ada za miamala kwa huduma za uhamisho wa simu za mkononi, kumaanisha viwango vya ada ya sasa vitabaki bila kubadilika.
And civil society is free to do what they want to do. We are a democratic country. We have no problem. Those who want to demonstrate, they can demonstrate. It is their right. No problem. But the decisions have to be made by institutions. We will make decisions as the executive. We will take it to the legislature. People of Kenya will speak to it through public participation. Others will go and subject it to court processes. That is how a democracy works. And I am a great believer in a democracy.
Maandamano kupinga mswada wa fedha kesho Alhamisi utafanyika kaunti ya Nakuru. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.